Timotheo wa kwanza, Mungu ameniita.
God anointed me.
Mungu amenitia mafuta mimi.
God chose me.
Mungu amenichagua mimi.
I got the testimony of it.
Nina ushuhuda wake.
So now in the trial, I'm being reminded that God called me.
Bwana, niko katika dhiki na ninakumbushwa kwamba Mungu ameniita.
God anointed me.
Mungu amenitia mafuta.
So devil, here's what I'm going to do.
Shetani hana kufanya.
I'm going to stir up the fire inside of you.
Nitaendelea kupigana.
You want to cause me problems?
Kwa hata kama matatizo yakija, nitakuja mbele zako Mungu na sitaacha kwa Mungu, kwa sababu mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu.
I'm going to come back at you with everything I got, because I'm an anointed child of God. And I got a prophetic call of God on my life.
Nina ushuhuda wa kinabii.
God called me and not man.
Mungu ameniita maeneo hayo.
You have no place in this.
Sina shetani hana nafasi katika hili.
I'm ready to fight.
Niko tayari kupigana.
I'm going to fan in the flame the anointings of the giftings.
Nitapita katika moto
I'm going to go to war.
na nitakwenda katika vita.
Give him a shout of praise.
Mpe Mungu sifa na utukufu na makofi.
When we remember solid ground, I am anointed of God.
Maisha yako ya Kristo. Fahamu kwamba mimi ni mtu wa mafuta wa Mungu.
God called me.
Mungu ameniita.
I have a testimony.
Yesu alinitoa katika giza, pitisha kwenye
And it's marvelous life. And he has placed me into the kingdom.
na akaniweka katika ufalme wake, na amenitia mafuta ili ya kuamsha kile ndani yako, kuendelea kufanya ili aweze kufaulu, ili kuweka pia kwa wengine.
And he has anointed me to the fight. He's gifted me with everything. The only way to win is you got to put it in them. That's why sound doctrine now.
Na hapo unakuta fundisho sahihi ambayo itafukuza mafundisho yasiyo sahihi, kwa sababu shetani hana nafasi
Solid doctrine now. Get all the other garbage out, because they can't rely on it. It has no power. The only thing is the Word of God.
katika neno la Mungu.
The soundness of God.
Fundisho sahihi au sahihi wa kimungu.
Because that's what they got to draw from. If you don't have it, you have nothing to grab hold of.
Kama huna, tayari umehatafuta uharibifu wako.
But if you built your house on the Word of God, when the devil comes at you, you'll have the Word of God.
Lakini ukijenga nyumba yako kwenye neno la Mungu, shetani anapokuja kwako utakuwa una neno la Mungu, na ndio litakuwa kuongoza.
And that's what will lead you. Solid and